Mimi kwa majina naitwa Engineer Shabani Kandi, ni mkazi wa hili eneo tangu kwa sasa almost miaka 3 hapa ni Kibamba Kibwegere. Mimi kwa nafasi yangu ndani ya hii taasisi, mimi ni katibu wa msikiti. Ni katibu wa huu msikiti tangu sasa ni mwaka mmoja ambako wazee wangu kidogo waliona nafasi hiyo, na inakuwa ni changamoto muda mwingine kwa sisi vijana kuwa katika nafasi kama hizi, lakini alhamdulillah wazee wetu hapo waliona nafasi hiyo inahitajika kwa kijana, basi ndo tuko hapa ndio.
Unalizungumziaje hiki ambacho leo mnaendelea?
Taban kiukweli, ukiangalia hasa ulimwengu unavyoenda sasa hivi ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ambavyo viko nje ya maadili. Sasa inapokuwa sisi tukaona kwamba walau kila mwaka tuwe na jambo hili la kuonyesha vijana wetu ni namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu pia tunaweza tukamkumbuka katika namna nyingine ambayo ni bora zaidi. Kwa ndio maana tumeandaa mahafali ambayo watoto wanaonyesha vile vipawa ambavyo walivyofundishwa na mwalimu wao, na hii sisi kama viongozi inatupa nafasi ya kumwasesi mwalimu wetu. Japokuwa tuna nafasi ya kumwangalia kila muda anapofundisha, lakini hii kwa hapa inakuwa ni sisi pamoja na wanajamii wote. Baada hapo tunajua maendeleo ya watoto wetu, na hapo inatupa nafasi ya kumpima mwalimu wetu na kuona kwamba kweli kile tunachokihitaji kwa watoto wetu kinafika.
Okay. Mbele yako kuna Mtanzania ambaye anakuangalia pia sasa hivi. Na nataka umwambie chochote kizuri ambacho unadhani hatujazungumza hapa, unatamani kumwambia huyu Mtanzania, aidha ni Muislamu, aidha ni Mtanzania kama Mtanzania yeye, si Muislamu wala si Mkristo pia.
Kitu kimoja ambacho napenda kuwaambia ndugu zangu, kiujumla tunapitia changamoto nyingi sana sasa hivi katika ulimwengu wa kisasa, hasa sisi vijana. Kwanza tunajiweka mbali na masuala ya dini. Kujiweka mbali na masuala ya dini tukiamini kwamba bado tuna umri wa kuishi ni changamoto kubwa sana kwetu sisi vijana. Kwa hiyo ningependa niwaombe wenzangu, hizi harakati za kidini, kusimamia haya mambo ya dini si ya wazee, yanahitaji watu kama sisi ili kuleta maarifa yetu katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba napenda kuwasisitiza watu kwamba hizi nafasi za dini lazima tuwe nazo karibu, na kupitia hilo ina maana kwa sababu umri wetu wa kuishi hauna umri, hauna nafasi ya kusema mimi bado ni mdogo. Hapana, lazima tukae katika sehemu kama hizi ili tuone, hatujui kesho yetu ni ipi. Kwa hiyo napenda kushauri watu wote wanaoniangalia tujitahidi sana kukimbilia mambo ya kheri. Ni kweli muda mwingine sisi hatuna hapa mshahara, hatuna posho, ndo kwanza inapotokea jambo lazima tukae chini sisi wenyewe tutoe kwanza kilichopo mfukoni mwetu ndo tufate Waislamu. Kwa hiyo watu wasiogope kuzikimbilia kheri hizi.
Okay. Nilitegemea wewe ni engineer na umeniambia pia hapo, umejitambulisha. Umezungumza mambo mazuri pia hapo kuhusiana na masuala ya imani, jinsi gani ambavyo watu wanaweza pia kujitoa pia kwenye hilo. Nilitegemea pia nimsikie imamu ameniambia kwamba kuna msikiti kule ambao mnaovunja na mnataka pia kuujenga. Nilivyokuuliza kwamba chochote kizuri ambacho unaweza kuambia Watanzania, nilitegemea pia utaniambia kwamba utataka pia kuwaomba support. Hauhitaji support au kwamba mna support nyinyi wenyewe?
Tabam, kwanza nishukuru, mimi ni katibu pia kwenye kamati ya ujenzi ya huu msikiti. Kwa nafasi yangu mimi binafsi nilipambana kupata ramani ya msikiti wetu mimi mwenyewe kwa gharama zangu, nikafanya estimate pia nikafanya. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu, tupo katika harakati ya kutafuta mtu ambaye anaweza kutusaidia katika harakati hiyo ya kusimamisha msikiti wetu. Kama mnavyoona, nadhani watu waonyesha msikiti wetu uko barabarani, na kama mliona kama miezi 3 nyuma Kibamba iko katika harakati ya kubomolewa sehemu ili barabara iweze kupita. Kwa na sisi ni sehemu katika ubomoaji huo wa msikiti, na tunashukuru tuna eneo pembezoni pia. Kwa uwezo wetu binafsi na kuwachangisha Waislamu tumeweza kumhamisha mtu mmoja pembeni ya msikiti. Kwa hiyo tuna eneo ambalo linajitosheleza. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu sisi hatuhitaji utuletee pesa. Tunachohitaji mtu ambaye ataweza kuja na kushirikiana na sisi tutengeneze nyumba ya Mwenyezi Mungu, na mimi kwa taaluma yangu ndo niko hapa kwa ajili ya kuwaongoza katika hilo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mtanzania yoyote ambaye una nafasi yako ya kutusaidia, tunakuomba uje. Kila kitu kipo katika makaratasi na tutakukabidhi, basi tutashirikiana wote katika kheri hii.
Okay, na mwisho kabisa tukimalizia, mnafanyaje kuzuia msikiti? Tunaona unajengwa, kuna Waislamu mbalimbali wanakuja pia kwa ajili ya kusaidia pia kwenye hilo. Mnafanyaje kuzuia masuala ya migogoro pia isiweze kutokea kwenye msikiti wa kwenu nyinyi?
Kwanza hapa tuna taratibu yetu ya kutoa mapato na matumizi ambayo tuna vikao vinne kwa mwaka vya Waislamu wote, ambapo pia tuna mbao ya matangazo ambayo tunahakikisha kila mwezi tumeweka kile tulichokipata na kile kilichotumika, na hapo hapo sio tu kilichotumika na vithibitisho ambavyo sisi tuna mweka hazina wetu anafanya kwa taaluma ya uhasibu. Ina maana hakifanyiki kitu bila kutupa zile risiti sisi, na haiwezi kutoka pesa bila kuthibitishwa na mwenyekiti na katibu. Kwa hiyo kwa ujumla tuna uthibitisho, pia tuna nambari ya akaunti ambayo mtu anaweza akaingiza fedha zake, na mtoaji wa hiyo akaunti sio mtu mmoja, ni kamati ambayo mpaka iamue, na Waislamu wanashirikishwa kwa kiwango kikubwa sana katika hilo. Tunashukuru, na ndio maana kijana kama mimi unaniona nasimama kwenye msikiti kama huu, otherwise nisingeweza.
Okay. Tuambie Watanzania sasa, ili kuweza kuwapata, kwa sababu kuna wengine wako mbali kabisa, hawana uwezo wa kuja hapa. Mtu anaweza kuwasiliana na wewe au kuna mawasiliano kwa ujumla? Ndio hayo ambayo nataka Watanzania waweze.
Kiujumla tu, kwanza sisi hapa tuna kundi ambalo tumeliita Kapu la Ijumaa, ambalo kila Ijumaa huwa tunachangia shilingi 10,000 kwenye kundi hilo, na mimi ndo mwenyekiti, na hilo tumeliweka si kwa Waislamu hapa, nina Waislamu kutoka sehemu tofauti tofauti ya mji wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama unasikia sauti hii, ni nafasi yako kushiriki katika jambo hili, ambako sadaka yako ya Ijumaa unaweza ukawa unaituma kupitia hilo kundi letu. Katika kundi letu utaona mahesabu yote na nini. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, kwa mtu ambaye yuko mbali zaidi hapa, kwa hiyo nitataja namba yangu ya simu, anaweza akanitafuta moja kwa moja au kwa kupitia email pia, ambayo namba yangu ya simu ni 0719 39 59 09. Nadhani watawekea katika maandishi pale ili muweze kuiona vizuri, lakini pia kwa wale walio wako mbali wanaweza kutumia email, tunaweza tukawasiliana pia ambao mko mbali, lakini naamini sasa hivi hiyo namba inapatikana pia WhatsApp ambayo unaweza ukaipata. Lakini email yangu ambayo unaweza kuwasiliana ni shaban.kandi@gmail.com.
Tuwakumbushe msikiti uko wapi?
Msikiti upo kata ya Kibamba, eneo linaloitwa Kibwegere, tuko jirani zaidi ya zahanati. Kwa hiyo kama unakuja ukishakata pale njia panda shule, ukikutana na sheli tu mbele yako kidogo ndo msikiti wetu mahala ulipo.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Alhamdulillah. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Adam Ramadhani Mchana. Mimi ni imamu mkuu wa Masjidur Rahmani hapa Kibamba Kibwegere.
Unazungumziaje hiki ambacho kimefanyika?
Hichi tulichokifanya haya tulikuwa ni katika kusherekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asubuhi tulikuwa na maulidi ya kina mama na Mwenyezi Mungu amejalia, na jioni hii tumekuwa na mahafali ya vijana wetu kwa ajili ya kuwajenga na kuwatengeneza ili wao vijana wa sawasawa, na Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutakuwa na maulidi makubwa baada ya salatu al-Isha usiku mpaka saa 5 za usiku, Mungu akijalia insha Allah. Na tunatarajia kuwa na shekhe wa wilaya ya Ubungo ndio atakuwa mgeni wetu rasmi.
Okay. Tuambie kuhusiana na msikiti, katibu ametuambia.
Naam, tatizo letu la msikiti hapa, kwanza msikiti wetu uko barabarani na wakati wote unaweza ukavunjwa, na ni swala ambazo sisi tunapigana kwa hali na mali na kuomba Waislamu ili waweze kuliangalia jambo hili watusaidie ili tuweze kujenga msikiti mpya. Lakini msikiti wetu uko barabarani na wakati wote unaweza ukavunjwa, na ndio msikiti wetu wa Ijumaa. Hilo ndio jambo letu kubwa na kilio chetu. Tunaomba Waislamu inshallah, yule ambaye atakuwa limetachi katika moyo wake basi aweze kuliangalia kwa jicho la karibu ili tuweze kupata msikiti mpya.
Nakushukuru sana.
Basi inshallah, barakallah.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, Aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi